Kuna wadada wawili katika hili kanisa ambao Paulo anawaambia ya kwamba wa settle their disagreements. Bwana Yesu apewe sifa. Wa settle the disagreements. When we talk about the joy of the Lord, nikurudishe nyuma kidogo. Paulo hapa alikuwa yuko gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Na Paulo akiwa gerezani ako na hii furaha kuu ambayo anajaribu kuwaelezea hao watu wa Filipi ili wapate kupata picha ya maana ya furaha kuu, the great joy of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. And that's why he's insisting here kwamba be glad in the Lord and always be glad. But before this statement, kuna mambo hapa tunayaona ambayo yanatatiza kanisa la Wafilipi. Bwana Yesu apewe sifa. Today in our churches we usually have some disagreements. Na katika haya mambo ni kwamba yanasababisha kanisa linavurugika na tunashuhudia hata kwa macho kuona makanisa yakigawanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua na ninaamini ya kwamba ushawahi kaa katika kanisa na ukasikia mtu akisema kwamba nimekwazwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwazwa, na hata akaondoka kanisa akahama kanisa lingine. Bwana apewe sifa. Hata hapa Deliverance pengine yashatokea. Praise the Lord. These things hazijaanza leo. Bwana apewe sifa. Haya mambo yalianza tangu enzi hizo. Paulo hapa anahubiria watu na anawaambia kwamba kazi ambayo tumefanya na hawa watu ni kazi kubwa mno, ni kazi nzuri, ni kazi ya kupendeza, lakini tuangalie tusije tukaharibu kazi ambayo ni njema ya kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So it is highly important at this time in our lives that if you have anything in your heart na sio nzuri ama sio ya sawa, badala ya mtu kuondoka kwa kanisa akaseme kule nje kwamba nilikwazwa pale nikahama, ama nilifanywa 1 2 3 ndio ikawa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. It is highly important that tukubaliane na ushauri wa mtumishi wa Mungu hapa Paulo ya kwamba tunastahili to settle the disagreements. Bwana Yesu apewe sifa. Kukaa katika hali ya umoja na kuelewana ni jambo lizuri sana mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba katika umoja Mungu huamuru baraka. Mungu huamuru nini? Baraka. Bwana apewe sifa. Lakini mahali ambapo hapana umoja hakuna baraka. Bwana apewe sifa. Now, Paulo anaambia watu hapa ya kwamba ni vyema watu wakae katika njia ya kukubaliana. Na kuna mtu mmoja hapa ambaye ana insist akimwambia ya kwamba nakusii ili ukaweze kuwasaidia hawa watu wawe kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya heshima ya kazi ambayo nimefanya na hawa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ikaweze kuwa inakubalika na inaonekana hata muonekano pale nje, inakubalika hata katika mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuwe watu wa kukubaliana na mambo yetu na to settle the disagreements in between us. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mstari wa 5, let everyone see that you are considerate in all you do. Remember the Lord is coming soon. Yesu yuko karibu kurudi, wapendwa. Na saa ingine tunaweza tukajipata Tukiwa watu ambao tumefanya kazi iliyo nzuri ya kupendeza, lakini kwa sababu ya manunguniko katika nyumba ya Bwana, kwa sababu ya hali ambayo sio nzuri, Bwana apewe sifa, tutajikuta tukiwa hatuko katika laini ambayo si ya sawa mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Paulo anaendelea kusema kwamba do not worry about anything, instead pray about everything. Tell God what you need and thank him for all he has done. Bwana apewe sifa. Sasa nafikiri katika hali ya Paulo kujaribu kuelezea haya maneno ni kwamba hichi ndicho kilichokuwa kiini cha watu kuwa na mambo ambayo hayaleti furaha katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba watu wamekuwa anxious. Watu wamekuwa na ile hali ya kuwa na wasiwasi. Bwana Yesu apewe sifa. Wasiwasi kiwango cha kuwa tunaingizana katika hali ya kuleta the quarrels, mavurugano. Bwana apewe sifa. Nilipokuwa nasoma hili neno nikawa na tafakari na nikaona saa zingine kuna mambo ambayo huletwa katika kanisa kwa sababu ya kusikia mambo yanayotoka nje. Bwana apewe sifa. Masengenyo. Kitu kinaitwa masengenyo. Masengenyo sio jambo zuri. Na masengenyo yanaharibu watu katika kanisa. Kumbuka hapa Paulo anafundisha, ameandika hii barua akielekelezea watu ambao wameokoka na wamekaa kanisani. Bwana asifiwe. Na wakati huu mambo kama haya bado yanatukia kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Because it is true, makanisa tunaona yanagawanyika. Nikasikia mhubiri mmoja akihubiri akisema ya kwamba wale watu ambao husababisha wengine wakatoka kanisa, Bwana apewe sifa, wao huwa hawatoki kanisa, wao huwa wanabaki pale pale. Bwana apewe sifa. So it is very true that maybe I may be here, lakini ninatumika katika hiyo hali ya kusababisha wengine watoke katika kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii inatokana na hali ya maneno, kusikia maneno na unayabeba, unakuja unayafanyia kazi. Bwana apewe sifa. Lakini Paulo hapa anatuambia kwamba tuwe watu wa kuangalia na tuwe watu wa kuwa katika kiwango cha kwamba tunaweza tukasuluhisha mambo yetu. I know sometimes it's very hard. Bwana apewe sifa. Mimi nikikaa hapa nimehubiri leo, alafu kesho nisikie mtu amesengenya huko, sasa yule alikuwa anahubiri pale mbele alikuwa anatuambia nini? Bwana apewe sifa. Unajua mambo kama hayo inavunja moyo sana. Si ni ukweli? Brother Philemon hapa anaimba, alafu mtu mwingine huko nje aseme, sasa huyu ndugu huwa anaimba. Anajiona anaimba sana. Bwana apewe sifa. Na wewe ni muumini uko hapa kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia leo inatufundisha ya kwamba it is not right. Tusiwe watu wa kuchochea mambo kama hayo. Bwana apewe sifa. Lakini tuwe watu wa kutafuta namna na jinsi ya kukaa katika umoja, ili hii kazi ambayo ni ya Mungu ametupa sisi iweze kuwa ya thamani katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuweze kusomeka hata pale nje. Ukisimama ukiwa mtu ambaye umeokoka, let people read you. Let people see you as a person who is carrying God. Bwana Yesu apewe sifa. Si mtu tu ambaye ni mtupu ndani. Bwana apewe sifa. Lakini mtu ambaye amejaa maneno ya kiungu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Ukiendelea kusoma hapo chini inasema, mstari wa 7 inasema, then you will experience God's peace which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetangulia kusema ya kwamba Paulo ako gerezani, na katika ile hali ilikuwa ni kwamba hajui kuwa ni nini kitatukia labda hata kesho yake. Bwana Yesu apewe sifa. But within him kuna hiyo hali ya furaha kuu ambayo anajaribu kuwapea hao watu ili wapate kuelewa katika misingi ya kuwa na hiyo furaha. Na baada ya hiyo furaha, Paulo anaelezea kwamba katika hayo kuna ile amani ambayo huja, Bwana Yesu apewe sifa, ambayo amani hiyo ina uwezo ama inapita ile hali ya sisi kama wanadamu kuielewa. Bwana Yesu apewe sifa. There are times ambazo mtu hupitia katika hali ambazo ni ngumu, changamoto ngumu na nzito. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hizo hali, kama hauna hii joy, kama hauna hii peace ambayo Paulo anaisema hapa, Bwana Yesu apewe sifa, basi mambo yanaenda yakawa magumu sana kwako. Praise the living God. That ikiwa utakuwa unapitia hali ngumu, Bwana Yesu apewe sifa, na iwe kwamba hakuna mtu ambaye anakukubali katika kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama hauna hii amani ambayo Paulo anaiongelea hapa, sasa utakuwa kwenye shida kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. So it is upon even you as a believer at your own personal level kung'ang'ania kuwa na amani na watu wote, kwa sababu inaanzia na mtu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Paulo anaambia hao watu, jaribuni sana kusuluhisha mambo ambayo yanatukia katikati yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili pawe na amani kati yenu, na hii amani ambayo inayotoka kwa Kristo Yesu ni amani ambayo inayopita kuelewa kwa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. The peace that surpasses the understanding of human beings. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jioni hii ya leo natamani sana ya kwamba tuwe watu ambao tutapata haya maneno ya encouragement katika maisha yetu, ili tuweze kukaa katika furaha iliyo kuu ya kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Joy is an expression of a good thing that has happened to a person. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara nyingi inakuwa ya kuonyeshwa na mambo ya nje. Bwana Yesu apewe sifa. For example, ukiwa uko na tamanio labda la kujenga nyumba na ufaulu ujenge nyumba nzuri kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. You will have a joy of celebrating that house. Si ni ukweli? But that is not the joy that Paul is talking here. Bwana apewe sifa. Ile furaha ambayo Paulo anaongelelea hapa ni furaha ambayo haiwezi hata kuelezeka kwa maneno ambayo mimi naelezea nayo. Natumai kwamba mnanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Furaha ambayo ni Mungu peke yake anapeana. Yes, it is okay to be joyful about the external things that you may have in your life. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sawa kabisa na inastahili hivyo. Lakini hii furaha ambayo Paulo anaiongelea hapa inazidi hiyo ambayo tunaisema ya mambo ya external. Bwana apewe sifa. Furaha ambayo ni ya kipekee, ni Mungu tu pekee ambaye anatupa. And this is what Paulo is saying here, that let us be glad. And again I say, be glad. Rejoice in the Lord. And again I say, rejoice. Na katika hilo ni kwamba baada ya kurejoice na kuwa na hii furaha ni kwamba neno la Mungu linasema hivi, then you will experience God's peace which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Christ. As you live in Christ. Meaning, If you are not in Christ, then it's not going to be easy for you to experience this peace. Bwana apewe sifa. Wimbi likija la hali ya matatizo litakukuta katika hali ya matatizo na utachanganyikiwa pamoja na hayo matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wimbi linapokuja la mambo ambayo ni ya matatizo na ya kuvunja moyo na ya kushusha, Bwana Yesu apewe sifa, litakukuta ukiwa na hiyo imani ndani yako, kwa sababu umesimama na Mungu na ukweli, na hali ya kuwa kuna disagreements na watu hauna. Bwana Yesu apewe sifa. Itakusababishia hii imani iwe na kiwango ambacho ni cha juu sana. Hii furaha ambayo ni ya Mungu iwe na kiwango ambacho ni cha juu sana, kiwango ambacho watu ambao wamekaa karibu na wewe hawatakuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. I believe this is what happened to Job when he was sick terribly. People come to him, wanamshangaa, wanamwangalia, lakini yeye kwa kinywa chake matamshi anayoyatoa ni ya kutia watu moyo. Bwana Yesu apewe sifa. This is the joy that Paul is talking about. This is the peace that Paul is talking about. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba baada ya Ayubu, ya Job kuwa amepokonywa kila kitu. Bwana apewe sifa. Remember, Biblia hapo mwanzo inaelezea kwamba Ayubu angeweza kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Angeweza kutoa kafara labda za ng'ombe kwa ajili ya watoto wake. Angeweza kutoa mali na kila kitu kwa ajili ya watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. But this time round hakuna kile ambacho kimebaki. Mpaka mke wake anamwambia, si umkufuru huyu Mungu angalau uondoke katika dunia na hizi shida. Bwana apewe sifa. Lakini maneno yanayotoka kwake anamwambia ya kwamba usiwe kama wanawake wapumbavu. Bwana apewe sifa. Now that is the level ya joy of the Lord ambayo sisi tunafaa tuifikie. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo Paulo anatamani sisi tufike leo. Bwana apewe sifa. Paulo sahi hayuko. Sahi ni sisi tunasimama mbele tunahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kiwango ambacho Mungu atatuwezesha, natamani sana tufike hiyo level. Bwana apewe sifa. Siku moja nilikuwa nimesimama pale nikaambia watu, ni vizuri mtu akienda peke yake pale nyumbani ajaribu kusoma neno, alipitilie kwa mara ya pili ama hata mara ya tatu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo ambayo Mungu hufunua kwa mtu akiwa anasoma hili neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu unaposoma neno, kwa kweli kabisa huwa ni Mungu anakuzungumzia. Haleluya. Unaposoma neno, Mungu anafanya nini? Anakuzungumzia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni vyema sana unapolisoma, maana Mungu anapokuzungumzia litakuingia vizuri zaidi. Bwana apewe sifa. Natamani tusome Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wake wa 10 kuendelea hapo. First Corinthians chapter number 1 and verse number 10. Inaongea kuhusu mambo ambayo yanakumba kumba kanisa, na Paulo bado hapa anajaribu kuinsist kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema hivi: I appeal to you, dear brothers and sisters, by the authority of our Lord Jesus Christ, to live in harmony with each other. Bwana apewe sifa. Live in harmony with each other. Let there be no division in the church. Rather, be one mind, united in thoughts and purpose. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo himizo hapa bado ni kwamba tuwe katika hali ya umoja kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe katika hali ya umoja. Kanisa, vile mimi ninavyoelewa, it is supposed to be like a rescue center. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo watu wanatoka kule nje wakiwa wamejeruhiwa na wakija hapa tunawapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kuwapokea tunawatunza na wanasimama katika misingi ya neno la Mungu na wanafika viwango Vya kuweza na wao hata kuhubiri Injili, to spread the good news of Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. And I think this is why Paulo ana insist ya kwamba I appeal to you, dear brothers and sisters, by the authority of our Lord Jesus Christ, to live in harmony with each other. This is the requirement ya Kristo Yesu. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba I appeal to you by the authority. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nguvu na uweza na mamlaka ya Kristo Yesu, ya kwamba tukaishi katika umoja, in harmony with each other. Bwana apewe sifa. Umoja, hali ya kupendana, hali ya kuishi katika maisha ambayo yanafurahisha. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwe na hali ya makwazo, hali ya kuoneana wivu. Bwana apewe sifa. Maana njia moja ya masengenyo inaletwa na wivu. Si ni ukweli wapendwa? Wivu. Na wivu sio kitu kizuri. Wivu ni kitu kibaya na ni dhambi ambayo haitaingia mbinguni. Bwana apewe sifa. So tusio watu ambao tuko kanisani na tumebebana na wivu, tumebebana na masengenyo. Bwana Yesu apewe sifa. If at all there is one of us here ambaye amepata tatizo ama shida ama hali ambayo sio nzuri, labda ameanguka kwa dhambi, Bwana apewe sifa. We are not supposed kumpiga huyu mtu. Haleluya. Hatustahili kutoka pale nje halafu tuseme ai fulani, unajua fulani ameanguka. Ai fulani, unajua fulani jana amevurugana na mke wake. Bwana apewe sifa. Haistahili hivyo. Ile inayostahili, tunaambiwa ya kwamba tunastahili tuishi in harmony with each other. Let there be no division in the church. Church starts with you. Church starts with you. Bwana apewe sifa. Na by the way, kanisa ni mtu mwenyewe. Haleluya. Kanisa ni mtu mwenyewe. Kanisa si hili jengo. Kanisa ni mtu mwenyewe. Hii tunayofanya hapa, this is fellowship. This is fellowship. And that is why Paulo is insisting that let us live in harmony. Let us not live in divisions. Bwana apewe sifa. Because if one of us is carrying something that is going to divide us here in church, then that will be wrong. Haitakuwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema tuishi katika hali ya kubebeana mizigo, kuombeana. Bwana Yesu apewe sifa. Kushirikishana katika mambo ambayo yatatusaidia kusonga mbele. Bwana apewe sifa. Sio kukulana. Hata nafikiri kuna mahali Paulo anasema ya kwamba msikulane mkamalizana. Bwana apewe sifa. Ina maana ya kwamba haya mambo huwa yako kwa kanisa. And it is true. Tunayaona. Watu wanamalizana kwa kanisa. Bwana apewe sifa. Usifurahie sana unaposikia mtu pale nje anaongea kuhusu pengine mchungaji wako, halafu na wewe unaongezea maneno. Bwana apewe sifa. Usifurahie sana unaposikia mtu pale nje ananishambulia ama anasema ubaya wangu, halafu na wewe pia unaweka sikio unasikiza, unaongeza. Bwana apewe sifa. Instead, we are supposed to be united, to come and talk these things to one another, na tukae katika njia ya kuombeana ili tuweze kusimama. Bwana apewe sifa. Hata pale nje wanaposema waone tu bado hao watu wanafanya nini? Wanasonga. Bwana apewe sifa. Waone ya kwamba hao watu bado wana umoja. Hata tunaporusha mawe ya wao kutengana bado wana umoja. Hata tunapoleta mishale ya kuwa wao vurugike, hawavurugiki. Wanasimama wanakuwa kitu kimoja tena zaidi. Bwana apewe sifa. That is what Paul is insisting for the sake of the church of Christ, to stand firm, especially at this age of time. Bwana apewe sifa. Maana nyakati hizi sio nzuri, ni mbaya, ni ngumu. Shetani anatangazwa hadharani. Bwana apewe sifa. Iko waziwazi mitandaoni, kila mahali. Bwana apewe sifa. Siku hizi watu wanaketi, wana watch movie, hata vipindi zingine zinaletwa kwa TV. Wewe ukiwa mtu umeokoka unaweza ukaangalia na ukaona hii haistahili.
Bwana apewe sifa. Usipingane na hiyo roho unaposikia sauti kama hiyo, kwa sababu mawazo yako yanapochukuliwa, Bwana apewe sifa, kuna kitu kinapandwa katika moyo wako. Na kinapopandwa katika moyo wako, Bwana apewe sifa, utajikuta siku ingine unasukumika ukifanya hata katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. And that is why unakuta kanisa linapata mapigo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tuwe katika hali ya umoja. Tuwe katika hali ya nia moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na lengo moja. Hivyo ndivyo Paulo anatuambia. Tusome Yakobo 5. James chapter number 5 and verse 16. Bwana apewe sifa. Tuone kile ambacho tunastahili kufanya kama Wakristo wakati tunapojipata katika hali kama hizo. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi: confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. Bwana apewe sifa. The earnest prayer of a righteous person has a great power and produces wonderful results. The earnest prayer of a righteous person. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninapokuwa katika hali ya mapigo, Bwana apewe sifa, nastahili nije nikae na mwenzangu kanisani na nimueleze haya mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tafadhali ninapokueleza hali zangu usizibebe ukazipeleke nje, maana Paulo anatuonya tusifanye hivyo. Bwana apewe sifa. Lakini tuwe watu ambao tunaweza tukabebeana mizigo kwa kuombeana, kwa kutiana moyo, like what we are doing today, kwa kutiana moyo na kuombeana na kushikana mikono. Bwana apewe sifa. The earnest prayer of a righteous person has a greater power and produces wonderful results. Meaning, if at all I'm down, Bwana apewe sifa, ninahitajika nipate msaada kwa kanisa ambalo ninaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kanisa lisiwe mstari wa kwanza kunipiga. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninaposema kanisa simaanishi ati vile tumekaa sote hapa ati watu watanipiga. Hapana. Wewe kama wewe usiwe mtu wa kwanza kunipiga. Bwana Yesu apewe sifa. This is at a personal level. Wewe mwenyewe, wewe kama mtu, usiwe mtu wa kwanza kunisema, usiwe mtu wa kwanza kunidhihaki. Bwana apewe sifa. Usiwe mtu wa kwanza kuniona makosa. Nisaidie katika hali ya kuniombea. Nisaidie katika hali ya kukaa na mimi kiwango cha kuwa naweza nikatoka katika ile ambayo niko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu ambaye anakaa katika Kristo na atamani kufanya dhambi. Bwana apewe sifa. Hiyo ni hali ya unyonge ambayo huyo mtu amebeba. Bwana apewe sifa. Na inastahili ishughulikiwe, na haitashughulikiwa na mtu mwingine, itashughulikiwa na mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. It is you and me that tunaweza tukasaidia mtu mwingine na yeye akafanya nini? Akasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa misingi ya neno la Mungu. Yakobo hapa anasema ya kwamba confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The earnest prayer of a righteous person has a great power and produces wonderful results. Elijah was as human as we are. Bwana apewe sifa. And yet when he prayed earnestly that no rain would fall, none fell for 3.5 years. Then when he prayed again, the sky sent down rain and the earth began to yield its crops. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuna uwezo wa kuomba, wa kusaidiana katika maombi na tuone matunda yake yakifanyika. Bwana apewe sifa. Tuko na huo uwezo.
Mimi nina uwezo, wewe una uwezo wa kusaidia mwingine, kumwombea honestly bila kuchoka. Bwana apewe sifa. Na kwa hakika uone matunda, uone results ambazo ni sawa na jinsi tumeomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba sikio la Mungu si zito likakosa kutusikia. Bwana apewe sifa. Wala mkono wake si mfupi ukafanya nini? Ukakosa kutuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haya yanangoja mtu ambaye atasimama kuomba. Haifanyiki kama hakuna mtu wa kuomba. Bwana apewe sifa. Inafanyika kama kuna mtu wa kufanya nini? Wa kuomba. Tuwe watu wa kuomba kwa njia ya kusaidiana, ya kushikana mikono, ili kanisa likue na lisonge mbele zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Eliya tunaambiwa kwamba alikuwa mtu kama wewe na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuwa mtu wa tofauti, lakini katika viwango vya kiimani, Bwana Yesu apewe sifa, na vya kiroho alikuwa mtu wa tofauti. Ila aliweza kuomba mambo ambayo ni ya kiroho yakafanyika katika hali ya uhalisia. Bwana Yesu apewe sifa. That we can pray for anything because you know sin is manifested externally. Si ni ukweli? Dhambi inadhihirika kwa utu wa nje. Bwana apewe sifa. Lakini hii dhambi inakuwa imemjaa mtu ndani. Na ili ionekane wazi kwamba huyu mtu anafanya matendo haya, ni mpaka ayafanye kwa mwili. Bwana apewe sifa. Na anapoyafanya ndio inajulikana kwamba huyu mtu ako 1 2 3. Biblia inasema ya kwamba mtawajua kwa matendo. Bwana apewe sifa. So matendo ndio hudhihirisha mtu ni wa aina gani. Bwana apewe sifa. Sasa unapokaa pale nje, watu wananijadili mimi ama wanamuongea mtu yote hapa, na mimi pale nimekaa, Bwana asifiwe, na ninaongeza msumari, naongeza chumvi. Bwana Yesu apewe sifa. Inadhihirisha mimi ni mtu wa aina gani? Wa aina gani? Maana hayo ndio matunda nimebeba. Bwana Yesu apewe sifa. Let us be people who can produce wonderful results. If you hear a person talking against your church, talking against mtu yote ambaye ni wa kanisa hili, unaweza simama ukatetea huyu mtu. Bwana apewe sifa. And apart from that, unaweza ukasimama ukaombea mwenzako. Unaweza ukasimama ukamwita, ukamjadili, ukamsaidia. Bwana Yesu apewe sifa. The prayer of a righteous person produces results. Ina matunda, wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tujitie moyo jioni ya leo ya kwamba unapoombea mtu kuna matunda ambayo yatatokea mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tusiwe watu wa kwanza kudhihaki mtu, kumtupia mawe, kumwaibisha, kumfua uchi wake. Bwana apewe sifa. Tuwe watu wa kwanza kuvika watu, kuwafunika. Bwana Yesu apewe sifa. And by the way, katika njia kama hiyo hata injili inakuwa rahisi. Haitakuwa na kung'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Inakuwa rahisi. Mstari wa 19 inasema hivi, the same James, Nasema, my dear brothers and sisters, if someone among you wanders away from the truth and is brought back, you can be sure that whoever brings the sinner back will save that person from death and bring about the forgiveness of many sins. Bwana apewe sifa. Kama kutakuwa na mmoja wetu ambaye amepotea nje, Bwana apewe sifa. Kama kutakuwa na mmoja wetu ambaye amepatwa na matatizo kule nje, hali zimemkumba na mambo yamemwendea pengine yakawa hayako sawa, kama kutakuwa na mtu ambaye ataweza kwenda kurudisha ule mtu katika kanisa, katika misingi ambayo inafaa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyo mtu atakuwa amesababisha hali ya kuokoa huyo mtu na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali Yesu anasema acheni wafu wakazike wafu wao. Bwana Yesu apewe sifa. It means that when you are not in Christ Jesus, then already you are dead. Bwana apewe sifa. Lakini tukiwa katika hali ya Kristo na kufuata neno lake, wewe umepokea uzima. You have life in you.
The word of God is life. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapokaa na hilo neno ndani yako, wewe tayari umepokea nini? Uzima. Sasa huu uzima haustahili ubaki nao peke yako. Unastahili ufanye kuushirikisha na wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Make an impartation to others that they also may experience that joy, that peace surpasses the understanding of human beings ambayo wewe unaiona. Bwana Yesu apewe sifa. So ni jambo la furaha sana mbele za Mungu kuwa pakiwepo na mmoja wetu ambaye amepotea ama ameacha njia za Mungu, na pawe na mtu ambaye anaweza kwenda kumrudisha. Bwana apewe sifa, na kumsababisha arudi katika misingi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu atasababisha kuokoa nafsi ya huyo mtu. Bwana apewe sifa. Si tunaweza tukasababisha kuokoa nafsi za watu? Bwana Yesu apewe sifa. Yes, we can do it. We can. We can. The other day, our brother Steve alikuwa anahubiri hapa na akasema ya kwamba mambo ya Roho Mtakatifu watu ndio wanaweza kujiwekea viwango. Bwana apewe sifa. Akatoa mfano wa chupa ya maji lita 1 na chupa ya maji nusu lita. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kitakacho kusababisha uwe na uwezo wa kuweza kunenea mtu na arudi ni kiwango cha neno ambacho kimejaa ndani yako. Bwana apewe sifa. Ni kiwango, I mean it is the level as to the way you have accessed the word of God. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi umeweza kusoma neno la Mungu na kujivika katika ile neno, yani kujizamisha kabisa, ndio itakusaidia uwe na uwezo hata ukiongea na mtu. Bwana apewe sifa. Atahisi hapa kuna utofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutamani sana kuifanya hii kazi katika umoja. Na nimeinsist ya kwamba inaanza na mtu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome First Peter. First Peter chapter 3 and verse number 8. First Peter chapter number 3 and verse number 8. Chapter number 3 and verse number 8. Inasema hivi: finally, all of you should be of one mind, sympathize with each other, love each other as brothers and sisters, be tender-hearted and keep a humble attitude. Bwana apewe sifa. A humble attitude. Don't repay evil for evil. Bwana apewe sifa. Tumesema ya kwamba makwazo yapo hata kanisani yapo. Lakini unapokwazwa, Bwana apewe sifa, usirudishie mwenzako makwazo. Don't pay evil for evil. Don't retaliate with insults when people insult you. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukatukanwa, usirudishe matukano kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Because that one will show to people wewe ni mtu aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Waswahili wanasema ukitukanwa na mtu na wewe utukane mtu, nani atajua mwendawazimu ni nani? Bwana apewe sifa. So unaona inakuwa ngumu kueleweka. Bwana Yesu apewe sifa. And some of us, we do such things outside there. Hallelujah. It is not right. Let us be people ambao tunaweza tukasimama na ushuhuda ambao unastahili, na ushuhuda ambao ni wa kweli, na ushuhuda ambao unafaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hiyo inakuwa referred hapo katika Philippians chapter 4 verse number 1, ya kwamba tuwe true. Let us be true to our Lord. Bwana apewe sifa. Tuwe watu wa kweli.
Tusimame na ushuhuda wa kweli, tufanye matendo ya kweli, tutembee katika hali ambayo inastahili ya ukweli mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba don't retaliate with insult when people insult you. Instead, pray. Instead, pay them back with a blessing. Bwana Yesu apewe sifa. Pay them back with what? A blessing. Bwana apewe sifa. Mtu akija akufarakanishe, akushushe chini. Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya kutoa maneno ya cheche mbele zake, toa maneno ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Mpe maneno ya baraka. Hata ataenda mwenyewe akishangaa, sasa huyu naye mimi nilikuwa namtukana, yeye ananiombea baraka mbele za Mungu, ananiambia nisamehewe, huyu ni mtu wa aina gani? Bwana Yesu apewe sifa. That is what we are called for. And with this, Bwana Yesu apewe sifa, tuta experience the joy. Bwana apewe sifa. Not the joy that is influenced by external materials, but the joy that cometh from within us. Ile ambayo ni ya ukweli ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusirudishe matukano kwa matukano. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini turudishe badala yake maneno ya baraka. That is what God has called you to do. Hivyo ndio neno linasema. And he will bless you for it. Bwana Yesu apewe sifa. Utabarikiwa kwa sababu ya kufanya hivyo. Kurudisha maneno ambayo ni mazuri. Kuambia mtu maneno ambayo yanastahili. Ukiwa mzazi, saa nyingine hata watoto wanaweza kukukwaza kwa nyumba. Lakini badala ya kuwakemea, kama ni watoto ambao wamekua na wamefika kiwango mnaweza mkaketi chini mkaongea, do what is right. Don't argue with them, because saa zingine shetani labda ametafuta nafasi katika hiyo hali. Kama ni mke wako, kwa sababu hapa katika hii kitabu cha Peter, hapa Peter alikuwa anaongelelea sana sana mambo ambayo yanahusiana watu mke na mume. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hapo katika huo mstari wa 8, mlango wa 3 inasema kwamba finally all of you should be of one mind. Finally all of you as a church now. Bwana Yesu apewe sifa. We should of one mind, be of one mind. Tunapokaa tukisema ya kwamba tunastahili kuja tuje tufanye maombi, tunakuja sote. Bwana apewe sifa. Tukisema ya kwamba kuna Bible study, tunakuja sote. Bwana Yesu apewe sifa. Purpose to come, purpose to be here. Na utaona mambo yakiendelea katika hali ambayo inapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Masaa hii tunaona yamesonga sana. Sasa Paulo anatufundisha nini katika haya? Paulo anatufundisha hivi ya kwamba tuwe watu wa kusettle disagreements zetu. Tuwe watu wa kukaa katika hali ya umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 2 ni kwamba tuwe watu ambao tunaweza tukasimama katika kweli. Bwana apewe sifa. Tuwe watu ambao tunaweza tukasimama katika kweli. Jambo la tatu ni kwamba tuwe watu ambao hatutaweza kusahau ile kazi ya Mungu ambayo tunaifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Anytime mambo yanapotukia ambayo si sawa, jaribu kukumbuka ile kazi ya Mungu ambayo unaifanya. Bwana apewe sifa. Itasababisha ile hali ambayo inataka kuinuka ndani yako ambayo si ya kweli iwe inafanya nini? Inashuka chini. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile hali ya kiungu inasimama ndani yako zaidi. Pea hali ya neno la Mungu kipaumbele katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Jambo la nne ni kwamba tusiwe watu wa kuwa na wasiwasi wa mambo ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Vile tumesoma pale katika Wafilipi, let us not be people who will be worried of anything, but pray about everything. Bwana Yesu apewe sifa. Pray about everything. Nimefurahia kwamba tumeweza kufika hapo. Na Mungu atusaidie ili tukaweze kuifanya kazi ambayo inapendeza, kazi ambayo inatoa matunda yanayostahili. Bwana Yesu apewe sifa. Nakukaribisha dad, karibu.